Wakati viongozi duniani kote wakigonga vichwa vyao kutafuta namna ya kupambana na aina mpya ya kirusi cha corona aina ya Delta, hapa Marekani Rais Joe Biden anafanya kazi ya ziada kutaka kuwafikia vijana walio chini ya umri wa miaka 30 na wale wanaosita kupata chanjo ya corona. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Fuatana nami katika taarifa ifuatayo. Wiki hii rais wa Marekani Joe Biden amesema haamini kwamba aina mpya ya virusi vya corona aina ya Delta vinaweza kurudisha Marekani katika kufunga shughuli zake zote, wakati ambapo utawala wake sasa unageukia kwa watu walio chini ya umri wa miaka 30 kuweza kupata chanjo hiyo. Hii ni kwa sababu maafisa wa ikulu wanasema kwamba lengo la Rais Joe Biden la kufikia asilimia 70 ya watu wote kuchanjwa ifikapo Julai 4, siku ya uhuru wa Marekani, halitaweza kufikiwa. Kwa hivyo basi, elimu ya chanjo ya Wamarekani ambao bado wanasita inapewa kipaumbele. Tuungane basi na mwenzangu Abdu Shakur Abud kwa taarifa iliyo kamili.
Hapa Marekani idadi ya wagonjwa wa COVID-19 imepungua sana kufikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea tangu janga kuanza Machi mwaka 2020. Lakini idadi hiyo ya kutia moyo imefikiwa wakati Ikulu inatangaza kuwa haitafikia lengo la mapema la Julai la kuwachanja asilimia 70 ya watu wazima wote wa Marekani. Tatizo moja ni Wamarekani vijana. Jeff Zients ni mratibu wa mpango wa White House wa kukabiliana na COVID-19.
The country has more work to do, particularly with 18 to 26-year-olds.
Nchi ina kazi zaidi ya kufanya, haswa upande wa watoto kati ya miaka 18 hadi 26. Ukweli ni kwamba Wamarekani vijana wengi wanahisi kama COVID-19 sio kitu kinachowaathiri na wamekuwa hawana hamu ya kupata chanjo.
White House ilitangaza jana Jumanne kuwa asilimia 70 ya Wamarekani wenye umri wa zaidi ya miaka 30 wamepewa dozi moja ya chanjo au wamemaliza dozi zao mbili. Na wakati maafisa wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC wakisema kiwango cha watu wanaopata chanjo kimeongezeka katika jamii za rangi katika wiki za hivi karibuni, lakini wabunge wa Marekani wanasema kazi zaidi inahitajika kufanywa kufikia lengo lililowekwa. Senator Patty Murray, Mdemokrat, anasema kuna haja ya dharura ya kushughulikia swala la watu kusitasita miongoni mwa Marekani.
We will not reach the goals in many states and communities if we do not continue to address the hesitancy, misinformation, and other issues holding back Americans from getting vaccinated.
Hatutafikia malengo katika majimbo na jamii nyingi ikiwa hatutaendelea kushughulikia suala la kusita, habari potofu na masuala mengine yanayowazuia Wamarekani kupata chanjo.
We have to continue increasing access and addressing barriers which make it hard for people to get vaccines, especially for people of color.
Na karibu nusu ya Wakristo waumini wa kanisa la Kiinjili wamesema hawatachukua chanjo hiyo. Na Curtis Chang, mwanatheolojia, amewaambia wabunge kwamba kusita huko kunasababisha athari kote duniani.
And at the global level, American evangelical culture is highly influential in parts of Asia and Africa.
Katika kiwango cha ulimwengu, utamaduni wa makanisa ya Kiinjili wa Marekani una ushawishi mkubwa katika sehemu za Asia na Afrika.
We're already exporting our misinformation and fears to the rest of the world, especially via social media.
Tayari tunasambaza habari zetu potofu na hofu kwa ulimwengu wote, hasa kupitia mitandao ya kijamii.
Hata ikiwa asilimia 20 hadi 30 ya watu wazima wa Marekani hawajachanjwa, maafisa wa nchi wana matumaini kuwa hakutakuwa na wimbi la 4 la maambukizo ya virusi vya corona katika msimu ujao wa baridi. Lakini Rais Joe Biden alionya juu ya athari kutokana na virusi aina ya Delta kwa wale ambao hasa hawajachanja na kwamba haitaweza kulazimisha Marekani kurudi nyuma na kufunga shughuli zake. Na wakati Marekani ilipokuwa ikifanya kazi kuongeza viwango vyake vya watu kupata chanjo, Ikulu imesema mapema wiki hii kwamba lengo lake la kugawa dozi milioni 80 za chanjo kwa mataifa mengine duniani mwishoni mwa Juni linakumbwa na changamoto za uchukuzi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Asante sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii, ambapo Wamarekani wakiwa wanajiandaa kusherekea Julai 4, siku ya uhuru wake, wanaendelea na juhudi za mapambano ya virusi vya corona, hasa aina mpya ya Delta. Basi kufikia hapo tunakamilisha kipindi hiki. Ni matumaini yangu kwamba utaungana nami tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa na kutakia siku njema.